Mtazamaji, mie ni wako Andrine Kilemi, tuandamane sote hadi tamati. Na tunaanza na taarifa kuwa familia moja katika eneo la Flamingo, kaunti ya Nakuru, imegubikwa na simanzi baada ya mwili wa mwana wao aliyetoweka majuma matatu yaliyopita kupatikana kwenye makafani ya hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Nakuru. Kwa mujibu wa wazazi wa Alvin Wambwa mwenye umri wa miaka 15 na ambaye amekumbwa na tatizo la afya kwa muda, alitoweka wiki 3 zilizopita na kufikishwa kwenye hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Nakuru na wasamaria wema baada ya kuanguka na kujiuma ulimi kabla ya kufariki.
June 29 ndio mtoto alitoka siku ya Sunday kama ya leo asubuhi ya saa 3 hivi baada ya mimi kutoka. Sasa venye alitoka hakuenda kanisani hiyo siku, yeye alienda tu kutembea. So hiyo siku akienda, mi pia sikuwa karibu hiyo siku, ndio nikarudi nyumbani jioni usiku ya saa 1. Nikapata dadake kwa nyumba, nikamuuliza wapi ndugu yako? Akaniambia venye alitoka asubuhi, baada ya wewe kutoka hakurudi. Sasa tukamtafuta hapa kijijini mahali anaweza patikana, tukamkosa. Ilipokosekana ikalala hiyo siku tena. Kesho yake sasa nikaamuka nikaenda kuripoti. So nikaenda kwa ward nikitafutanga mtoto, sikuwa nampata. Nikiulizia reception wananiambia hakuna mtu kama huyo amekuwa registered hapo. Nilikuwa mpaka na picha ya mtoto nikiwaulizia, nikaambiwa niangalie unknown person ndio wako nao. Sasa huyu mtoto wa 15 years kwa kuwa alikuwa na mwili kubwa walimsign kama 17 years old boy. Sasa hapo ndio niliweza kufikia mtoto wakati nilipewa hii habari kamili. Nilipoenda nikapata mtoto tayari alishakata roho, ako mochari. Nikatolea mwili nikachunguza, nikajua ndio huyo, nikasema ndio mtoto wangu. Sasa kwa vile stakabadhi yenye zilikuwa pale kwa registration ziliandikwa unknown person. Sasa walisema mtoto si wangu mpaka awe proved ni wangu. Sasa nikaambiwa niende kotini ni sign affidavit, niandikiwe isainiwe na lawyer, ndio nirudi tena kwa chief na nirudi kwa polisi na OB yenye nilipewa wa prove ni mtoto wangu.
Mtazamaji.